Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu wapenzi watazamaji, leo tumepata wasaa wa kukutana na Ahmad Kadhi bin Ngoy. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza karibu Kigoma.
Asante, shukran.
Tumekuwa na maswali kadhaa tukijiuliza, na naweza kwako tunaweza tukapata ufumbuzi juu ya maswali haya.
Ndiyo, karibu.
Imekuwa na tatizo sana kwa vijana, imekuwa ni changamoto kubwa kwenye swala upande wa kuoa. Je, vijana wengi wamekuwa sasa hivi hawataki kuoa. Changamoto inakuwa ni kwa vijana au ni kwa wazazi? Na je, hili limekaaje katika dini? Karibu Sheikh.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, ahmadullah, usalli wa usallima ala rasulihi al-azami Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na swali ambalo inakaidi katika dini, vijana wengi hawataki kuoa, changamoto inakuwa ni kwa vijana au kwa wazazi. Naam shekhe, kutokana na swali lako mimi nitakujibu kuwa hili jambo linategemeana sehemu zote mbili. Kwa sababu gani? Ukitizama jambo la kuoa, jambo la kuoa ni jambo ambalo limeingia kwenye hukumu tano za Kiislamu. Kuna mtu kuoa kwake ni faradhi, kuna mtu kuoa kwake ni sunna, kuna mtu kuoa kwake ni mubah, kuna mtu kuoa kwake ni haram, na kuna mtu kuoa kwake ni makuruhu, kutokana na ufafanuzi mbalimbali. Lakini tutaenda haraka kutokana na swali lako. Jambo hilo la vijana wengi kutokuoa, upande mmoja naweza nikaanza na wazazi. Wazazi wanachangia kwa sababu gani? Jambo la kuoa wanakuwa wanabania vijana wengi kutokana na mahari. Mahari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Nisa, nisiposahau, wa atu nisaan swadukatihinna, na muwape wanawake sadaka zao. Sadaka hizi mahari ambazo zinaenda kutolewa ni mahari ambazo zinatakikana yule binti, kwa sababu ni sadaka yake. Yule binti ndio inabidi amkatie yule mchumba, mimi nitataka kwa wewe kunyoa nipatie kiasi kadhaa. Na sheria inapendekeza yule mwanaume aridhie kwa lile atakalolitoa, pia na yule binti aridhie kwa lile ambalo aliomba. Lakini jambo la ajabu kwa sasa, wanawake wale watoto au mabinti hawapati na fursa ya kuomba mahari, hawapati na fursa ya kuomba sadaka zao. Leo unasikia hatutotoa mahari, hatutokata mpaka mjomba aje, hatutotoa mpaka baba aje, hatutotoa mpaka mama aje, sijui mama yake ndo alimsomesha, sijui kadha. Hayo mambo yote yanakuwa yanaingia, ni mambo ambayo hayapo kabisa. Inatakiwa ni binti mwenyewe ndio athibitishe na binti mwenyewe ndio aridhie anataka aolewe na kiasi gani. Lakini kwa sasa leo ni mjomba ndo anatoka huko anakuja kukata hivi, tunataka sisi milioni kadhaa. Inatokea ni baba ndo anakuja, tunataka tena. Cha ajabu, kitu kingine kinachoshangaza, haiishie kwenye sadaka hizo ambazo ni mahari, mpaka wanaweka hili ni koti la babu, sijui hiki ni kitenge cha mama, hii sijui ni jogoo wa bibi, sijui kadha. Hayo mambo yote ni mila, na kwa kuwa ni mila haitakiwi iwe ni lazima. Sasa wanaifanya ni lazima. Kuna muda mwingine watu wanaweza wakashindana mahari kwa sababu koti la babu halikutoka. Watu wanaweza wakashindwa kuoa kwa sababu mbuzi ya bibi haikutoka. Hivyo vitu ni haramu, ni vitu vya kimila, na mila ikitinzana tu na Qur'ani, basi tutafuata Qur'ani na mila tutapiga chini. Haya mambo inabidi watu waizingatie na wajue kuwa wataulizwa na Mwenyezi Mungu lolote tunalolifanya la heri na shari. Kuna makameraman ambao Mwenyezi Mungu ametuwekea na wanarekodi yote tunaofanya. Fajazaa bimakanu yaksibun. Hiyo ni upande wa wazazi, wanachangia watu wanashindwa kuoa kutokana na kiasi cha mahari, utafikiri labda wanamuuza mtu. Na tukizungumzia kwa upande wa pili, ni upande wa vijana pia. Kuna vijana mashallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia, amewapa uwezo. Kuna kijana ambao ukienda unamwambia bwana jamaa, kwa nini hutaki kuoa? Anakwambia bado mimi sijawa tayari, mimi sina uwezo. Lakini cha ajabu anayekwambia ana uwezo, ukitizama simu anayomiliki ya milioni 2. Sasa ndugu yangu, simu unamiliki ya milioni 2, kuoa utashindwaje kuoa? Unaweza ukaoa kwa 500,000, unaweza ukaoa kwa 700,000, kwa 800,000 na maisha yako kaendekeza. Lakini ukiona mtu ana uwezo wa kuoa na aoe, ufahamu ule mtu kaisha vamiwa na kaisha jazwa na maasi, bi maana yeye anategemea zina zaidi ya kutegemea vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviamrisha. Nadhani naweza nikalijibu katika mfumo huu.
Naam, tunashukuru sana shehe wangu. Nadhani tutakuwa tumepata faida kubwa sana kutoka kwa shehe wetu. Kwa wale ambao walikuwa na utata juu ya hili swali, nadhani shehe wetu ameshatupa faida kubwa katika dini na familia pia, na kwa vijana tumejifunza vitu vingi kutoka kwa shehe wetu. Nadhani tutakuwa tumejifunza kutokana na hayo ambayo aliozungumza. Kikubwa tuendelee kuyatimiza na kuyazingatia. Shehe, tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Nadhani kaweza kufafanua vizuri kabisa juu ya swali hilo, na tutaenda tena kumuuliza maswali mengine. Tungependa kumuuliza swali la pili. Kumekuwa na trending sana huko mitandaoni kuhusiana na wasanii wetu au msanii wetu mkubwa tu hapa Tanzania. Kumekuwa na trending ambao kila mtu imekuwa ikimwandama sana kutokana na video ambayo aliyoposti walikuwepo katika gari kuhamasisha vijana wafanye kazi, na baadhi ya watu wamemshambulia sana kutokana na ile tukio lake, matusi ambayo yamewagusa sana vijana na ambao hawajapenda. Kwa hili jambo, yeye kama yeye shehe anaweza kutufafanulia vipi? Je, limekaaje katika jamii na kwa upande mzima wa vijana?
Inshallah basi nitalijibu hilo swali kwa sababu waga mara nyingi sana sipendi kuwagusia wale watu, ila nitalijibu kwa sababu nimeshaulizwa mbele ya kamera. Kutokana na jambo ambalo walilizungumza Bwana Nasib ambao ni Diamond, kutokana na jambo la kufanya kazi, kwa mimi binafsi au kisheria ya dini hajakosea, alikuwa sahihi, kwa sababu kufanya kazi ni jambo zuri, na kuna hadithi kabisa ambayo inathibitisha kuwa Mwenyezi Mungu anamfutia madhambi yule ambaye ni mpambanaji ambao anakula riski kutokana na mikono yake au nguvu yake. Alizungumza sahihi, sema tu kosa lilo likosea ni kosa moja. Unajua kila kitu kinakaka na mahala yake au na sehemu maalum ya kuzungumzia, kwa sababu wanatuambia ud'u ila sabili rabbika bihikmati wal mawa'izati alhasana. Unapokuwa unazungumza kuwafikishia watu, wawafikishie kwa maneno mazuri, kauli nzuri na maneno yao mazuri, lakini ikaifikisha katika neno la dharau, ona sisi fulani tuna gari fulani na gari fulani na kadha, hapo nadhani ndio makosa. Maneno yako yanaweza kuwa mazuri, lakini ufikishaji ukasababisha na yale maneno yako yakaonekana vibaya. Kwa maneno yake kwa kweli yalikuwa mazuri na ni kwa sababu ya kuhamasisha watu wafanye kazi ili watafute riski, lakini mfumo alivyofikisha, mfumo wake ndio ulikuwa mbaya. Nadhani ndio hilo jambo limekaa.
Naam, kweli kabisa tumeweza kujifunza na kupata faida. Nadhani tumejifunza kitu kutokana kwa shehe wetu. Je, tungeenda kumuuliza swali lingine la tatu na tuambie, je, shehe wetu, wewe kama wewe tukikuona tunaona kabisa ni shehe ambaye tayari, labda tuweze kukuuliza, je, shehe wetu wewe unaoa lini?
Naam, jambo la kuoa ni jambo la kifamilia, ni jambo ambalo linatakiwa liwe private. Napokuwa mbele ya kamera nakuja kama Sheikh Ahmadi Bin Ngoy na kuhusia watu inshallah. Ingine Mwenyezi Mungu atufanyie heri inshallah.